Upande wa entertainment leo tumekutana na brother yetu H Baba kwenye exclusive interview ya Ayo TV. Tunafahamu hivi karibuni aliingia kwenye headlines nyingi tu ama kubwa za kumzawadia mama kipenzi kabisa, mama yake mzazi, nyumba ambayo alimzawadia hivi karibuni maeneo ya Nyasaka, Mwanza. By the way, kuwepo na story nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, unajua zile, lakini tukasema hapana, acha tumtafute tuzungumze naye na atupe ufafanuzi kwenye exclusive interview ya Ayo TV. Brother, salamu alaikum bro.
Naam. Alaikum salam mase.
Mambo vipi?
Namshukuru Mungu alhamdulillah.
Mashallah. Mimi bana, kwanza nimefurahi kukutana na wewe bro, ama kukaa na wewe kwenye exclusive interview ya Ayo TV.
Nashukuru sana pia. Mimi mwenyewe nimefurahi pia.
Brother, unaonekana unafanya sana ibada eh? Kwa sababu nilikuwa nikijaribu kupitia kwenye comment watu wakawa wanasema kuhusu sijida yako hapo juu. Inaonekana unafanya sana ibada tofauti na muonekano wako, unavaa heleni, unafanyaje?
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi napenda kuwa kioo kizuri kwa jamii. Unajua msanii ni kioo cha jamii. Sasa kuwa kioo inabidi ubalance. Yaani mtu anamuona H Baba na sigda, lakini anaona anafanya mziki, anaona H Baba amevaa hereni. Sawa? Viwili havitakiwi. Lakini ndio kazi yangu. Na jina la H Baba nimepewa na Allah, sijajipa mwenyewe, kwa sababu ingekuwa sio uwezo wake nisingetoka. Kwa hiyo sasa ili nitimize yale ya kwangu ya kumfurahisha Allah, lazima niswali na kumcha Allah. Hizi zingine haya ni mapambo yanapita. Kuna wakati wake atafika, siwezi kuvaa hata hiki unachokiona, sintavaa tena. Itafikia tu hata sintaimba mziki. Siwezi kukwepa hivyo vitu, mimi ni mtoto wa Kiislamu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa anavyonikumbusha na mimi ninavyokumbuka, kwa sababu kumkumbuka Mungu ni wachache. Wengi wanajisahau. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nashukuru kwa hilo.
Tuzungumzie pia kwenye nyimbo yako ya hivi karibuni umeitoa na imekuwa tofauti kidogo. Ile lugha vipi, ulichukua muda gani kuikariri na kuimba, kuingia studio?
Kwanza nataka kutoa big up sana kwa jamaa yangu mmoja anaitwa Giraffe. Giraffe ndiye aliniandikia ile sehemu ya Lingala. Aliandika yote ngoma na nikaimeza yote. Na nilitoa kujaribu. Yaani wala hata sikupania, ndio maana hukuona promotion kubwa, sijui kuna nini, sijui kuna matua, sijui gari imechorwa chorwa, hapana. Kizuri mjomba, ukifanya kitu kizuri unatakiwa kwanza ujiamini.
Hongera by the way, tumeona hivi karibuni umemzawadia mama kitu kikubwa sana, umemzawadia nyumba, sio? Ile nyumba kwanza imechukua muda gani kukamilika pale?
Ile nyumba ina miezi 5. Miezi 5 kukamilika. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu tu. Unajua kila kitu ni malengo, na ukiweka malengo kila kitu kinakamilika. Mama yangu kufurahi, mimi ndo nimefurahi zaidi. Yaani furaha yake yeye ndio furaha yangu mimi. Kwa hiyo mimi kwangu nimefurahi zaidi kuliko yeye alivyofurahi. Yes.
Na kuna maisha ambayo pengine uliyapitia wakati enzi hizo labda ukiwa mdogo, so ikawa imekuweka akilini kwamba yani lazima nihakikishe nakuja kumjengea mama ama nakuja kuishi mahali pazuri tofauti na pale ambapo labda pia ulizaliwa wewe au mlikuwa mkiishi zamani.
Unajua mimi natokea familia ya kimaskini. Kwa hiyo mimi nimepambana na mama yangu mpaka kufikia hatua ya mimi kuitwa H Baba. Baba yangu mimi sikuwahi kumuona, yani kipindi chote kile cha udogo wangu nini na nini, mimi nilikuja nikaonyeshwa tu kubwani, bana huyu ndio baba yako, lakini baba ni baba, sijawahi kumkataa, ni rafiki yangu sasa hivi na amekuwa mtu wangu wa karibu sana. Lakini mapenzi makubwa sana yako kwa mamangu, kwa sababu ndio ambaye yani amenilea muda wote nilikuwa naye, akikosa tunalala njaa, yani hivyo, yani vyote nimepambana. Anafukuzwa kodi ya nyumba, tunakimbia mimi na yeye saa 10 za usiku tunahama kuhamia kwingine. Yani zile shida unazozijua, shida kama shida, tumepata shida sana. Na haikuwa rahisi hata hiyo nyumba ambayo tunakaa kulipa hata hiyo kodi ya 15,000 haikuwa rahisi pia. Kwa maisha niliyopitia mimi ni maisha magumu sana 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 sana. Kwa hiyo kuheshimu kila alichonifanyia mama yangu ni nidhamu, kuheshimu kila mtu ninayemjua nisiyemjua, kuto kuingia kwenye makundi yote ya mambo mabaya mabaya. Yaani mimi kwangu sio nikwambiaje. Kwa hiyo nikawa nakosa jinsi ya kumlipa mama yangu baada ya mimi kupata nafasi. Nikabahatika nikapata nafasi ya kupata vihela kidogo, nikaenda kujenga Kisesa. Nikamchukua Maza, kwa sababu nyumba kwanza ndio huwa inakuwa na furaha kubwa sana. Kwa hiyo nikambeba nikampeleka kwa mashamshamu, akafika akashangaa. Hey! Ndio mpaka leo pressure anayo.
Okay.
Pressure itokana na nyumba ya kwanza. Ndio maana juzi sikutaka kumfanyia ile eti wengine anasema eti angeanguka hata chini afe. Nyie mngeniletea mama mwingine. Eti mbona hajastuka, anaigiza.
Yaani mzazi eti hey, jamani hey, unikuigiza. Ya kwanza nilipompa alistuka mpaka leo pressure inamsumbua. Na sikutaka kumuita kumkabidhi nyumba. Mimi nilikuwa nataka tu yani aje, akishafika pale tu nimwambie mama, nataka nikutoe kule tu upange hapa. Jibu ambalo angenipa angeniambia siwezi kutoka kwenye nyumba yangu mimi naishi silipi kodi afu nipange hapa. Niache huko huko. Kwa hiyo nikaona tena nitamkosea. Yaani mahesabu yangu yatagoma. Yaani sikutaka ajue kama nyumba ni yangu. Yakagoma mahesabu kichwani. Kapiga meza nikaona hamna. Ah, basi nikaona ngoja sasa nimuite tu kama surprise, nimwambie. Kuna ndio maana yeye alikuwa aamini. Kwa sababu kafika pale ameona kuna msikiti, kuna shule, kuna kila kitu. Sasa huyu mwanangu anachoniambia yuko sawa. Ndio maana kwanza akawa anaangalia juu, anashuka chini. Ananiangalia anaona au ananitania tania tu, anataka tu anifurahishe. Kwa baadaye nikamwambia na nyumba yako hiyo ndio takaa hapo 1 2 3 ndio hivyo.
Kingine pia ambacho watu walizungumza niliona kwenye by the way pia hata mashabiki zako pia ambao wanatufuatilia sasa hivi watatamani kujua. Walikuwa wanazungumzia ile kiasi ya pesa ambayo imetumika pale kwamba umesema ni zaidi ya milioni 200.
Yeah.
Sasa kidogo watu wakawa wanahojihoji kweli ile itakuwa ni milioni 200, mbona kama yani mama hajastuka kutokana na labda yani ukubwa ile, yani thamani ya ile nyumba umeipa thamani kubwa kuliko labda pengine ilivyo au muonekano wake. Ni kweli umetumia milioni 200 pale?
Unajua watu wanapendaga kutafsiri tu wao wanavyojua, lakini hawajui hata ujenzi. Wote unawaona wanakimbilia thamani ya pesa, hawajui ujenzi ni nini. Anayejua ujenzi anajua maana yake. Unajua hao wengi wana ndoto kwamba nikiwa na milioni 200 ndio nijenge nyumba. Nyumba haijengwi kwa pesa nyingi. Nyumba inajengwa dusko dusko kwa sisi maskini. Sasa kama kiwanja imenunua milioni 60, utambaje mimi nyumba yangu haijafika huko? Nyumba iko barabarani. Unajua thamani ya kiwanja cha barabarani? Kuna mtu ajui. Ndio anakuambia hivi, yani kuna mtu anakurupuka hajui anachokizungumza. Uliza kwanza nyumba iko location gani. Alafu niambie hebu na wewe toka nenda pale katafute kiwanja kwanza kama utakipata. Alafu ndio upate majibu kichwani mwako, sio unaropoka ropoka. Kwa hiyo ninayo nyumba yenye thamani zaidi ya milioni 200. Wanakaa wapangaji. Ziko 2 in 1, kuna kubwa mbele, kuna ndogo nyuma. Ina thamani ya milioni 360. Sasa usikimbilie kuona kile, na wewe ulimsikia bi mkubwa alitamka pale nyumbani kwamba hivi kidogo alichonipa mwanangu namshukuru Mungu. Asa na wewe hapo ulipo unetanguliza kutaka kujua thamani ya nyumba, kamjengee kwanza mama yako au kamjengee baba yako kwanza. Alafu likikuuma rohoni ndio ujifunze jambo. Usiende kumjengea kijijini kabisa alafu kapata sijui hesabu ya milioni 30 ndio kasema labda sijui kalinganisha na mjini. Hapa ni Mwanza mjini mzee. Tuna sehemu moja inaitwa Capri Point. Nikwambie ndio maana mimi sasa kuna kipindi niliwahi kumwambia msanii mmoja ukweli, watu wengi wakanishambulia. Alisema akanunua nyumba milioni 400. Mimi nilikataa. Kwa sababu Capri Point hapa hakuna kiwanja cha milioni 500 hata 600. Kiwanja kinaanzia B. Tena hicho ni 20 kwa 20 au 30 kwa 30. Hiyo ni Capri Point, kiwanja tu haujajenga na ni mawe. Unanunua mawe mawe mawe. Inaanzia B kwenda juu. Sasa haya, kwa mfano ningejenga Capri Point afu kakwambia kale kajumba sasa niweke tu thamani yake ni B2 au B1.5. Si wangekataa? Hawajui thamani ya eneo, kiwanja kinauzwa bei gani. Usikimbilie kuona nyumba, unajua kiwanja shilingi ngapi? Taa nilofunga pale nje tu. Kwanza tu niwaambie, taa nilofunga nje wanajua bei yake, wasifanye wajui, na ziko taa 14 nje kwenye fence bado za kuzunguka nyumba. Kama wewe ni mjenzi unajua, yani kuna vitu tu unajua. Kwa hiyo hesabu zangu mimi ziwe fundisho kwa wengine wajifunze. Mimi sijatoa keshi kwa sababu keshi sina. Hata hapa ukinisearch mfukoni naweza nikawa na buku au buku mbili. Lakini ninachokipata mimi sikiingizi kwenye bata. Sifanyi starehe. Mimi sivuti bangi, sinywi pombe, situmii kilevi cha aina yoyote. Wengine wanasema mtu ambaye hatumii hivyo vitu huwa ni mlevi wa wanawake. Ndio watu wanavodai. Lakini mimi nikataka kupingana nao kabla wao hawajasema mtu hivyo ni mlevi wa wanawake, nikaoa mapema. Ushaelewa? Sababu mimi sikuwahi kutangatanga. Mimi nilitoka kwa Irene Uwoya nikaingia kwa Flora. Kwa hiyo mimi najenga nyumba yangu dusko dusko, 200,000, laki, 500,000, 300,000, 200,000, laki, 500,000, laki, milioni, 200,000, hivyo hivyo milioni. Nikija kupiga hesabu ndio napata ile. Watu wajuaga mtu akijenga labda tupagala lile jumba amepanga tofali mpaka juu, anajua ndo kaishajenga ujenzi. Finishing mjomba.